Huyu mwanangu umesikia?
Kuna lolote hapo la kumpatia ama nauli nini?
Mwambie Samu, Mzee Lage alikosea kusema mashabiki wa Simba wote mambumbumbu. Kuna akili mmoja huyu hapa. Chukua nauli hapa, chukua nauli, kanywa maji.
Sam kaongea kwa hisia kali.
Sababu umesikia? Kwa sababu wote tunafahamu watu huu mpira huu mpaka umefika hapa tumepambana sana. Hawa kina Samu wanaongea, sina zongea, manake tunahamasisha mashabiki kuja uwanjani. Kwa hiyo mpira sio mali ya bodi ya ligi kama unavyofikiria. Hii ni mali ya Watanzania wote. Na Watanzania sasa hivi wanajua. Ukimuonea pale mtu anafahamu, pale ukimpendelea mtu anajua. Kwa tafsiri ya haraka haraka alichozungumza ni sahihi. Na mimi nataka nikwambie, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumza kwa sauti. Kwa sauti kubwa, yani wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi wamezungumza, lakini bodi ya ligi wamepuuzia mpaka wabunge. Hiko ni kiburi cha namna yapi? Ndio maana tukasema kwa tafsiri ya haraka haraka, kwanza wajiuzulu kwa ajili ya manufaa ya mpira wa nchi hii. Lakini watu wanataka kujiuzulu, wanaendelea kukaa. Kuna nini bodi ya ligi, kuna nini TFF? Akati wabunge wamezungumza na dunia wamezungumza. Na kabisa unaonekana hapa kuna watu wamezulumiwa. Kuna mtu ametoka Marekani, amekata nauli yake, amekuja kwenye dabi. Huyo mtu unamlipizaje hizo nauli na kadhalika? Alafu unapanga tu eti ratiba tutacheza mechi tarehe 15. Lakini umeshakashifu watu, umeweka kashfa katika mpira, kuna rushwa, kuna uvunjifu wa amani. Ni nani wasafishe hao watu? Ni nani wasafishe? Ndio maana tukasema kama mlimo